Ungana na Ali Kashmiri kwenye kuangalia Tanga na Maendeleo ya Thinkers TV.
Yeah.
Tanga na Maendeleo bado iko hewani na tupo na afisa uhusiano na huduma kwa wateja mkoa wa Tanga Bwana Amos kuweza kuhakikisha anatufafanulia haya yote kwa ukaribu zaidi. Kwa mwaka 2020 2021, bajeti ambayo imeanza tarehe 1 mwezi wa 7, mwaka wa fedha kwa maana hiyo. Walau tupate kufahamu kwenye mwaka huu wa fedha 2021 kwa Tanga hapa miradi gani mikubwa ambayo inakwenda kutekelezwa, walau kwa Mtanzania ambaye anakaa Tanga apate kufahamu. Inaonekana hana umeme lakini ikawa ndo kipindi chake sahihi cha kupata umeme kwa muda huu.
Ni kweli. Ya, kwanza nimefurahi pia wakae mkao wa kula kwamba sasa inakuwaje hii 2020 2021.
2021.
Kwanza niseme tu kwamba jukumu la TANESCO liko pale pale na jukumu la REA liko pale pale. Kwa hiyo kwa bajeti mpya hii ambayo tunatarajia ambayo tunaendelea nayo sasa, lengo kubwa la serikali ni uboreshaji wa huduma. Na ni wadokeze tu kabla ya kuingia kwenye miradi ambayo nitatekeleza ya mwaka 2020 2021, nianze kwamba maboresho makubwa ambayo yamefanya ni ya utoaji huduma kwanza. Sasa hivi serikali imeamua kuwekeza sana katika uboreshaji wa huduma, kwamba lazima huduma itolewe nzuri.
Okay.
Na kwa Tanga sasa, jinsi tulivyofanya mabadiliko makubwa. Kwanza tumeboresha dawati letu la dharura, upokeaji wa taarifa za dharura na nini.
Taarifa zile za dharura.
Mwanzoni tulikuwa tunaweka lile dirisha mara kwa mara, wateja wanahangaika wanakuja ofisini. Sasa tumeamua kutangaza zile namba za dharura kila wilaya namba zake za dharura, lakini pia na za mkoani. Kila tunatarajia kila mteja, na baadaye nitazitaja wilaya na namba yake ya dharura, wilaya na namba yake ya dharura, ili angalau sasa wenyewe wateja mnaotusikiliza muweze kufahamu kwamba huna haja ya kupoteza nauli, unaenda TANESCO.
Na namba yake ya dharura. Kufahamu.
Tumeona gharama, yani huduma yetu isiwe ya gharama, iwe ni rahisi kwa mteja kupata huduma yetu akiwa pale pale nyumbani. Na ndio maana tumekuja na TANESCO moja inaitwa hapa Tanga tumeanzisha TANESCO nyumbani kwako huduma.
Hiyo ni kampeni ya TANESCO nyumbani kwako.
Tuna launch hiyo huduma hivi karibuni, na imefika muda wowote tutaiona namna gani itakavyo. Tutailaunch kwa nani sana.
Fanya kazi.
TANESCO nyumbani kwako. Lengo ni kwamba tunataka tuhakikishe hata fomu ikukute pale pale nyumbani ulipo. Fomu ile, uchukaji wa fomu awali, mteja sisi ndo tumtafute mteja, sio mteja tutafute sisi.
Amitafute nyinyi.
Kwa sababu mradi ninajua kabisa nimepeleka mradi sehemu fulani.
Okay.
Huyu, yani pale hujui kama mteja yupo. Si umepeleka mradi tayari kuna mteja. Kuna haja gani yule mteja aje tena ofisini?
Lazima ujue.
Kwa hiyo ndio hiyo TANESCO huduma nyumbani kwako inakwenda kumaliza hayo matatizo ya mteja kupoteza nauli kuja tena TANESCO. Kwa hiyo kuna kitu nakwenda kukilaunch na kiko Tanga tu. Hiki kinakwenda kuwa Tanga tu. Labda kitakapokuwa kizuri wakaona kinaweza kikaenda nchi nzima.
Kitafanyiwa kwa ukubwa zaidi.
Lakini tunataka tuanze nacho. Ni kile ambacho tunataka tuanze nacho TANESCO. Hiyo ni moja, uboreshaji wa huduma. Lakini kwenye pale mbele tumeanzisha hapa ofisini tumeanzisha pia dirisha moja. Maana yake huduma zote, hata mimi afisa uhusiano wa wateja niko pale chini nashuka kusikiliza matatizo ya wateja. Kwa hiyo huduma zote tumeziweka pale, hatutaona mtu tena anahangaika.
Kero zao, changamoto.
Tumeanzisha, tunasema dawati moja la huduma. Watoa huduma wote, kero zote zinapatikana pale chini pale.
Unazileta pale.
Tumetengeneza hiyo kama unavyoiona hiyo one stop shop tunaiita, au huduma dirisha moja la huduma,
Ambayo la huduma. Huduma yoyote ile, changamoto yoyote mtu anakuja kuielezea hapo.
zote zile zinapatikana pale, ili hata kama huduma fulani umeitoa kwa muda mrefu hujahudumiwa, majibu yake tutayatoa hapo hapo, kwa sababu na mimi niko hapo chini, msimamizi mkuu wa huduma.
Pale pale.
Yeah. Sasa nirudi kwenye swali lako la msingi ambalo ulikuwa unasema kwa mwaka 2020
221.
2021 tumejipangaje?
Tanga na Maendeleo.
Kwa mwaka wa fedha 2020/21 miradi kama nilivyosema imefadhiliwa katika makundi yale yale, kwamba kuna miradi ambayo inafadhiliwa na TANESCO, kuna miradi ambayo itafadhiliwa na REA.
REA.
Sasa tukija kwenye miradi inayofadhiliwa na TANESCO, katika nayo imegawanyika katika makundi mawili. Ipo miradi ambayo ni kwa ajili ya uboreshaji wa huduma, ukarabati wa miundombinu. Na ukichukulia mkoa wa Tanga ni miongoni mwa mikoa kongwe iliyopata huduma ya umeme. Ni miongoni mwa mikoa ya kwanza, ndio bahati ya pekee.
Kwanza kabisa.
Na ndio maana mwaka jana nilipata pesa ya kutosha mpaka nimeishukuru serikali. Na ninaamini na mwaka huu pia naishukuru serikali kwa sababu inajua kwamba nina miundombinu ya miaka mingi.
Kwa ajili ya utekelezaji wa miradi.
Sasa ninaendelea kuikarabati. Ina maana njia zote, moja wapo ambalo tunajipanga ni kwamba tuhakikishe tunabadilisha nguzo zote zilizooza, uchakavu wote, nyaya, sijui nini, ili angalau umeme uwe wa uhakika.
Uchakavu wa nguzo zote.
Hilo zoezi linaendelea na nimeweza kuletewa pesa za ukarabati takriban bilioni 4 za ukarabati 2020 2021.
Za ukarabati 2020 2021.
Kwa hiyo nina uhakika nitakarabati lakini katika kukarabati kumbukeni, nitakuwa nawaomba samahani sana kwa sababu siwezi kukarabati umeme ukiwepo.
Ukiona katika
Sio kukatika. Lazima niombe kwamba ninataka sasa kuingia kwenye njia ile, kwenye ukarabati.
ukarabati.
Kwa hiyo nitakuwa na kidogo nazima umeme. Tunazima kwa sababu lazima nikarabati ili
Hapo hapo kwenye kuzimazima na kuchomekea kidogo, kumekuwa na changamoto ya kufika taarifa kwa muda, yaani ufikishwaji wa taarifa kwa muda kwa wateja pindi umeme unapokatika. Hilo imekuwa ni changamoto sana, wateja wanalalamika kiasi kwamba wengine wanaunguza vitu vyao na hawana tena pa kulalamikia.
Lakini uzuri sasa hivi kuna vyombo vya habari vingi sana ikiwemo Thinker TV.
Thinkers TV.
Ninaitumia sana kutoa taarifa, nadhani wewe utakuwa shahidi. Ndio maana nilivyoambiwa tu kwamba bwana tunahitaji tukutembelee mzungumze mawili matatu. Nikasema ni sahihi kwa sababu hawa ni wadau wanatoa taarifa. Na ndio maana hapa ninajaribu kutoa mpaka dakika hii nimeanza kuwapa taarifa watu waanze kufikiria kwamba tutakapoelekea, wakiona kuna mabadiliko ya huduma inavyotolewa huduma, wajue tayari ndio ile utekelezaji wa miradi ya ukarabati ya budget ya mwaka 2021.
Miradi na ukarabati unaanza
Kwa sababu siwezi kubadilisha nguzo ya usambazaji kubwa, ile nguzo kubwa inayosambaza umeme kupeleka sehemu fulani, umeme ukiwa pale pale, lazima nitalazimika kufanya nini? Kusitisha huduma kwa muda.
kuhusisha
Lakini nitajitahidi sana kuweka ratiba ambayo kidogo haitaathiri maendeleo ya wananchi, kwa sababu mimi najua umeme ni maendeleo.
muhimu
Sasa kwa hiyo kuna takriban bilioni 4 za ukarabati, lakini pia nina takriban bilioni 2 kwa ajili ya miradi mipya maeneo mbalimbali na nini.
ambayo itatekelezwa.
Na nimekuwa nikipokea hapo mpaka juzi wakanasema njoo mtaa wetu si nini. Mimi niwaambie tu wakae mkao wa kula, wasubirie, kwa sababu waone nitakavyoanza kutekeleza vizuri, waone kama sitafika. Kwa hiyo watu wasiwe na wasiwasi sana, yani usiseme mimi sitapata, subiri, iachie serikali iko kazini.
Sawa, kiungo muhimu, nusu wateja nusu TANESCO. Afisa uhusiano na huduma kwa wateja Bwana Amon tunaye hapa, na swala zima la gharama za umeme.
Yeah. Ndio za kuunganisha
Tukiachana za kuangalia kwa sababu tumeziongelea gharama za umeme, kwa maana ile chaji ya umeme kwa mtu ambaye anatumia luku inakwenda shilingi ngapi, walau pia awe na utaratibu wa mtu mwenyewe kwa kusoma umeme ajue kwamba hapa sijaibiwa, hapo umeme ni sawa.
kwa unit moja. Sawa kabisa, sawa kabisa. Ya, umeuliza hili swali zuri sana ambalo kwa kweli inabidi nilifafanue, na nimeona watu wengi wanachanganya changanya, lakini ni vizuri tulifafanulie vizuri. Kwanza tumesema tunasambaza umeme, baadaye tunauza. Maana yake hapa sasa umekuja kwenye ile kazi ya kuuza. Nauzaje umeme? Nauza umeme katika mfumo wa mita za aina mbili. Mita za aina mbili.
Aina mbili,
Ya kwanza ni mita zile za kuzunguka.
mita za dira.
Tunaita mita za dira au kwa
Okay. Lugha Kisambaa.
lugha ya Kisambaa inaitwa conventional meters.
Kiingereza hiyo tuseme.
Kwa hiyo hizi mita za dira ilikuwa Unatumia tu zinazunguka, unatumia tu zinazunguka, baadaye nakuja nasoma.
Mm.
Lakini hata sasa hivi zipo mita hizo kwa wale wateja wakubwa ambao sijapata luku zao.
Mm.
Kwa hiyo zinatumika zinatumika, baadaye tunasoma. Tukishasoma tunajua umetumia unit kadhaa, unachajiwa.
Okay.
Lakini pia tukaleta mita za luku. Luku nayo tena unatumia sasa. Luku maana yake lipia umeme kadri utumiavyo.
Uwezavyo. Utumiavyo.
Utumiavyo.
Luku. Mimi mwenyewe nimepata kufahamu hiyo leo. Luku.
Luku umeme kadri utumiavyo.
Lipia umeme kadri utumiavyo.
Ndio lile neno luku.
Okay? Okay.
Elo lipia, U umeme, K ile kadri, U utumiavyo.
Umeme kadri utumiavyo.
Ndio tukapata neno luku. Sasa hizi luku iwe luku au iwe ni hizi conventional, lazima kuwe na bei kwamba unit moja ni shilingi ngapi, kwa sababu sio kwamba eti unit zinatofautiana, bei zake ni zile zile.
Mm.
Sasa tukasema shirika sasa linakuwa limeweka bei katika makundi mbalimbali. Yaani wateja wetu tumewaweka katika makundi. Kuna watumiaji wadogo, yaani kundi la watumiaji wadogo ambalo hili ni wale wateja wanaotumia kuanzia 0 mpaka 75
Mhm. Mm. Kwa mwezi.
kwa mwezi, kwamba wanatumia unit 0 mpaka 75.
Okay. 75. Mhm.
Na kuna wale ambao watumiaji wa kawaida wa majumbani, yani wa nyumbani wa kawaida.
Mm. Mm.
Wateja hao wanatumia unit zaidi ya 7,500. Wanatumia zaidi ya 75 lakini hawazidi 7,500.
Okay.
Yaani utakwenda utumie 100 bado huko chini ya 7,500, uende mpaka 7,500. Yaani umeruhusiwa utumie mpaka 7,500.
500. Hao ni wa kawaida.
Ni wa kawaida 0 mpaka 7,500.
Okay.
Lakini kuna kundi la tatu tunasema ni wateja wakubwa kidogo, wanatumia kuanzia 0 mpaka 7,000 zaidi ya 7,500.
Mm. 7,500. Okay.
Hao tunawaita kundi la wateja wa matumizi ya, sisi tunawasema kundi la matumizi ya pili, daraja la pili T2.
Mm. Mhm.
Lakini wapo wengine mashine nini, yani mitambo na nini na viwanda, wao ni madaraja ya tatu ambalo ni T3.
Na viwanda. Mm.
Tanga na Maendeleo.
Sasa bei zao zinakuwa zinatofautiana kadri ya wewe. Kwa mfano sasa makundi makubwa ambayo yanatakiwa tuyatolee ufafanuzi kwa wasikilizaji ni haya ya wa kawaida.
Mhm.
Haya wengine wa mitambo, viwanda na nini tayari wanafahamu kwa sababu tunakutana nao kwenye vikao, tunafanya nao vikao.
Mm.
Sasa hawa wananchi wadogo wadogo, watumiaji wadogo wadogo, huwa tunakutana na wachache, hata tukiwaita wanakuja wachache kwa sababu huwa tunafanya mikutano.
Kutana nao kwa pamoja. Mm. Mhm.
Lakini kwa vijijini huko tunafanya vikao, na sasa hivi hapa kwa mwaka huu wa fedha tunatarajia kuendesha mikutano ya hadhara. Napita yani hapo naona hapa sokoni natoa ufafanuzi, kwa sababu nataka yani mteja ajue, aijue TANESCO ni ya kwao.
Unatoa ufafanuzi. Mm.
Kama nilivyosema inamilikiwa na serikali kwa 100%.
100.
Maana yake nini? Maana yake ni ya serikali, na serikali ni mimi na wewe mteja.
Serikali ni Watanzania wenyewe. Mhm.
Kwa hiyo waifahamu vizuri ndani shirika lao.
Mm.
Sasa kwa huyu anayetumia, nianze kwanza, kawaida mteja yoyote yule tunamuweka kwenye kundi la kawaida. Yaani sisi hatujui kama wewe utatumia 0.75. Kwa hiyo tunapokuunganishia unakuwa ni mteja wa kawaida, wa matumizi ya kawaida ambayo ni 0 mpaka 70 ngapi?
Kawaida. 5.
No, 0 mpaka 7,500.
500.
Na kila unit moja kwa sasa bei ya unit moja ni shilingi 292.
292 bei ya uniti moja hiyo.
92. 292, lakini hiyo haina nini? Haina VAT wala haina EULA na REA.
Mhm. Ikiwa
Maana pale vile vitatu EULA.
mm.
Kuna EULA, REA na VAT. Ukiweka hivyo sasa inakuwa na ina maana unachukua hiyo 292 unazidisha na hizo REA na VAT ambayo ni 22%. Yaani REA ni 3%, EULA 1%, kodi VAT ni 18%, si ndio? Kwa hiyo ukizijumlisha pale ni 22%.
Mhm.
Ukitafuta 22% hapo ukajumulisha utakuta Kila unit moja sasa pamoja na VAT sasa, labda niweke kwa ufupi.
Mm. Kila kitu.
Unit moja pamoja na VAT ni shilingi 356 na senti 24.
356 Na senti 24.
Yaani iandike vizuri kwa sababu akinunua ataikuwa anaiona pale alafu haelewi nini.
Kabisa.
Ni shilingi 356 na senti 24.
300 Unit moja.
Sasa hilo ni kundi la wateja wa kawaida. Ambao hiyo wateja wa kawaida maana yake unaruhusiwa wewe utumie mpaka 7,500. Lakini sasa kwenye kundi hilo la wateja wa kawaida linajitokeza kundi lingine la watumiaji matumizi madogo ya nyumbani, ambalo ndio lile kundi lilisema litatumia lenyewe 0 mpaka 75.
75.
Hili kundi tunalisema ni la matumizi madogo, tumetohoa tu, hatutaki kutumia lugha ambayo itamuudhi mtu, lakini lenyewe sisi kule tumeliandika kundi la watu maskini, poverty tariff, na limelengwa na serikali, imelengwa kabisa na serikali kwa ajili ya watu maskini. Sasa sifa ni wapi na bei yake sasa ni kwamba badala ya wewe kulipa shilingi 292 au tuseme tukiweka na VAT 356 na senti 24, wao serikali inatoa ruzuku kwenye hilo kundi.
Shilingi 356.24.
Si watu masikini? Ikashusha ikasema watu watalipia shilingi 100
Kwenye unit moja,
100. Ukiweka na VAT inakuwa 122
ambao hapa ni kuanzia unit 0 mpaka 75.
mpaka 75.
Okay.
Serikali inatoa ruzuku. Kwa sababu nimesema shirika ni la kwenu na shirika linahakikisha awe maskini awe nani anapata huduma.
Huduma anaipata.
Ndio maana ikashusha. Ina maana hizo zingine ukiangalia 122 ukitoa na ile 356 unapata ile hela nyingine inaletwa na inalipiwa na serikali.
Serikali.
Kwa hiyo huyu mtu, hili kundi linapata ruzuku ya serikali. Sasa swali linakuja hivi, ni sifa zipi ambazo mteja anatakiwa alipie, huyu yeye apewe ruzuku ya serikali, huyu naye asipewe ruzuku ya serikali?
Huyu alipie mwenyewe ruzuku.
Nadhani hapa ndio wanaposubiria nizungumze zaidi. Ni kwamba sifa ya kwanza ya mtu ambaye anapewa ruzuku, kwanza mimi nitamjuaje?
Ruzuku.
Kwa sababu kumbuka wote nimesema tunaweka kwenye kundi lile la matumizi ya kawaida, si ndio?
Watu wadogo.
Sasa tunamjuaje? Kwanza utatakiwa utuambie kwamba jamani, mimi, utatakiwa utangaze umaskini wako, yani niseme tu. Utatakiwa useme mimi bwana ni maskini, niko kwenye kundi la watu maskini, natumia unit 0 mpaka 75, si ndio?
75 kwa mwezi.
Sasa unatuambia mwanzoni ilikuwa ni shida, ulikuwa mpaka uandike barua. Lakini kaona usumbufu uandike barua na nini, we ni maskini, hata hiyo karatasi utatoa wapi? Hiyo kalamu utatoa wapi? Tumekuja na fomu. Unakuja pale tu unasema mimi naomba, nimeleta ombi la kuunganishiwa umeme, kubadilishiwa kundi la matumizi.
Unganishiwa umeme, lakini ni mimi ni mtu wa hivi.
Unabadilishiwa kundi la matumizi, unajazishwa fomu. Kuna fomu ya ofisini pale. Unajaza zile fomu, sisi tunakwambia asante, unakuja na kitambulisho chako kwa sababu tunataka tujue hii account unayoizungumzia ni ya kwako. Basi unajaza, ukimaliza tunabadilisha kitambulisho chako, tunakwenda sasa inafuata process za kwetu. Hiyo ni sifa ya kwanza kwamba lazima utumie 0 mpaka 75 unit. Hiyo ni sifa ya kwanza kwa mwezi, usije ukazidisha. Ukizidisha sasa, labda niseme hapo hapo, ukizidisha kwenye 0 75, ile ya 76, unit ya 76 kuendelea, itakupa umeme lakini kwa gharama kubwa sana, kuzidi hata ile ya huyu mwingine wa kawaida.
Si kwa gharama ile ya shilingi
Inakuwa shilingi unatozwa shilingi 427.
427. Ukiongeza tu hata unit moja.
Yaani ukiongeza unit moja ile unit inayozidi 75 unapigwa 427.
Na wanajuaje?
Yaani imesetiwa system hayo inatambua tu huyu jamaa vipi?
Mambo ya system hatari kweli kweli.
Inakupiga hiyo. Sasa matokeo yake, na ndio maana unaona ninapotaka kukubadilisha lazima niwe makini na nikuulize sana, nikuhoji, nijiridhishe kwamba huyu mteja wangu kweli ni maskini, wala hata kuja kufanya kosa. Akifanya kosa, kwa sababu sawa, serikali itapata hela nyingi sana kwa sababu sitakupiga bei kubwa, si ndio? Itakupiga bei kubwa, lakini kwa nini nimtese mteja wangu?
Lakini usipite.
Ndio maana huwa ninakuwa makini na ninakuwa mgumu kukubadilisha badilisha. Hiyo ni ya kwanza. Nadhani imeeleweka eh? Utatozwa 122 kwa unit 75, ila ikizidi Inakupiga kapenalty kwamba sasa we sio maskini, umekuwa tajiri zaidi kuzidi hata yule mwingine wa kawaida.
400 na
Umeona eh? Yule analipa 356, huyu anapigwa 427. Hiyo ni moja. Lakini sifa ya pili, ili niweze kukubadilisha, lazima uwe umetumia ndani ya miezi 3 au 6.
Umeme.
Kwa nini? Nataka nione kwamba huyu mteja kweli hajafurahia huo umeme, kwa sababu unapoomba umeme pale, huu unaniandikia nina vyumba 6, nina jiko au nina kitu gani, vile vifaa unavyoniandikia vile ndivyo vinavyonifanya nikuweke kwenye lile kundi la kawaida. Kadri unavyoenda unatumia ndio ninavyoona, kwa sababu kuna mwingine hakuwa na TV, ulivyompa alivyochukua umeme akanunua.
TV.
Kuna mwingine hakuwa na jiko la umeme, japo tutakuwa na kipindi kingine nitakuja kuelezea namna ya watu wapikie umeme badala ya kupikia mkaa. Nitakuja tulinganishe hivyo. Walio wengi wanafikiri kupikia umeme ni gharama kubwa, kumbe hivyo nitakuja kuzungumzia, au kupikia gesi.
Gharama.
Hivyo tutapata nafasi nzuri tutavielezea. Sasa anaweza kaongeza vifaa. Kama wewe ameanza tu na kumweka kwenye lile kundi akaongeza vifaa, maana yake wewe kwa kisirisiri unataka kuongeza zile 400, umpige 427 ili uongeze zile mapato. Ndio maana unaona tumeweka kwenye kundi la watu kawaida, na ndio maana anakuja kujaza fomu kwanza kwamba sasa miezi 3 imepita au 6, lakini zaidi tunapenda 6, kwamba sasa miezi 6 imepita, naombeni sasa huduma. Naona yani tunakuwa tumejua kwamba maendeleo yake huyu mteja tayari amefika mwisho, yani amefika mwisho kuliko kumtegeshea tegeshea.
Yako namna gani? Sawa.
Lakini sifa ya pili bado ninazungumzia hii sifa kwa sababu walio wengi kwenye mteremko huwa wengi wanapapenda sana, lakini ni vizuri kawaelezea ili wakitaka kuteremka wateremke vizuri.
Ni muhimu kuzifahamu.
Sasa sifa nyingine ya tatu ni lazima huyu mteja akaguliwe au tufanye ukaguzi. Sasa ni maana yake ni nini? Anakaguliwa katika mfumo wenyewe kwenye system kwamba hajawahi kuzidisha, lakini tunamkagua kwenye matumizi yake ya kule nyumbani, vifaa vyake vikoje, anafanya nini, ni kweli anavitumia au havitumii. Maana inawezekana pia mtu akajinyima, yani watu najua ni wajanja wajanja, akawa anajinyima ili angalau kwamba awe kwenye kundi hili, unaona eh? Sasa hawajui kama wanajirudisha maendeleo nyuma.
Nyuma.
Unajua mimi nikikuona unapikia kwa mfano kuni, ninajua kabisa standard ya huyu iko chini.
Ipo chini.
Lakini kumbukeni sasa hivi tumeenda uchumi wa unachangia na wewe unavyotumia vitu vya maendeleo kama hivi, umeme unavyotumia umeme.
Kati.
Yani hali ya maisha yako yabadilike kulingana na wewe umeweka umeme bado unapiga pasi ya mkaa. Huoni kama unapoteza muda eh?
Namna gani?
Unapikia. Yani bado kuna vitu ambavyo tunataka. Kwa hiyo tunamkagua katika mifumo hiyo, ukaguzi utafanyika.
Miwili.
Na bila ukaguzi sitaki kukubadilisha. Kwa sababu inawezekana nikakubadilisha kesho yako kama umezidisha ndio nikakutwanga ile bei kubwa.
Ukapigwa fine.
Matokeo yake utakuja. Lakini walio wengi wanaona kama tunawacheleweshea. Ni maombi ninayo mengi sana. Lakini sifa nyingine ambayo huwa wananiuliza hata pale ofisini. Sasa wewe unanijuaje kama ni maskini? Kuna wazee, wale watu wazee, mzee automatically kwa nini usimpe? Lakini kuna wale wazee wanahudumiwa, kuna watu wanahudumiwa na TASAF. Huyo si maskini, wameshamtambua.
Kabisa.
Wewe unamnyima nini? Yule akiweka na cheti chake cha TASAF pale, wala yeye hata kukagua sikagui.
Dakika ngapi tu
Nimeshambadilisha kwa sababu najua kabisa huyu ni mtu maskini. Lakini sasa kuna wengine vijana kama wewe, kama mimi, tena nina nafasi nzuri tu na kwenda kuomba na mimi nishushe.
ashushwe kidogo.
Jamani, mnataka kuirudisha nyuma ya nani Tanzania? Hapana, hii hatuwezi kukubali. Ndio maana unaona tunafanya hivyo. Baada ya ukaguzi huo ndio tunaweza tunakubadilisha na tunakutaarifu na tunakupa namba fulani za kufungulia ile kwamba tunambatiza. Lakini nilizungumza ila mwisho hapa kwenye kubadilisha. Tukisha kubadilisha ikatokea ile ikakubadilisha yenyewe ikawa inakupiga ile bei kubwa, si ndio?
Kuanzia unit 77 au 76.
Ikaanza kukubadilisha, yani usije tena, utakiwi kuja ofisini kuniambia nije nikurudishe. Haiwezekani tena, nimeshakutoa, si nilikuweka huku, ninakurudisha huku kwenye nani, wateja wa kawaida, si ndio? Ilivyokuanza kukupiga bei kubwa si ninakurudisha tu huku penyewe, wala sikukuombi uniombe kwa sababu Ni jukumu langu kuwa napitia wateja na waangalia.
Mara kwa mara.
Ofisi yangu ndio kazi yake kwa inaangalia mteja wangu matumizi yamepanda, yameshuka. Na ndio maana wakati mwingine nakutembelea tu, wasifikiri sijui kama wananiibia. Hata mimi labda nitoe siri tu, nyie wezi siku zenu zinahesabika tu. Kwa sababu kila nikiangalia kwenye mtandao ninaona huyu ameniibia umeme na naenda kumkagua. Kwa hiyo ninaona yani matumizi yako nakuwa nakuangalia.
Unaona ile rate kwamba hapa namna gani, hapa imekaa vipi?
Imekuwaje hii na nini? Kwa hiyo ninakuja na kukagua nakuta kweli mnaniibia. Sasa nilichotaka kusema ni nini? Kukubadilisha kwenda huku penyewe sio mpaka ujaze fomu, na kubadilisha tu na kutoka kwenye kundi la watumizi wadogo na kurudisha kwenye lile la kawaida.
Makubwa.
Sasa nikishakubadilisha hivyo, usije ofisini tena kuniomba tena. Naomba tena nimepunguza matumizi, nirudi huko, haiwezekani. Ukishabadilishwa ni mara moja.
Moja. Sawa bwana, haya yote ni kwenye Tanga na Maendeleo. Cha mwisho cha kumalizia kabla hatujakwenda kutaja zile namba za kwenye kila wilaya za dharura.
Sawa.
Tumeingia kwenye uchumi wa kati. Tarehe 1 mwezi wa 7 tumeshuhudia Mheshimiwa Rais akitweet kwenye ukurasa wake mara baada ya Benki ya Dunia kulizungumza hilo. TANESCO naamini kuna kiasi kikubwa amechangia kwa mkoa wa Tanga kwa ujumla. Hii imekaa vipi kwenye uchangiaji na sisi kuingia kwenye uchumi wa kati? Sababu uliongelea hapo, unakuta mtu ana pasi, ana umeme lakini anapiga pasi ya mkaa.
Umeuliza swali zuri sana. Mimi naamini kabisa vitu vingi vimechangia kuingia uchumi wa kati.
Uchumi wa kati.
Lakini kubwa zaidi ambalo ninajua TANESCO kama TANESCO Tanga, uboreshaji wa hizi huduma, kuhakikishia wateja wanapata umeme, yaani hupati shida yoyote ya kutumia umeme, hiyo nayo ni maendeleo. Maendeleo maana yake ni nini? Ikiwa ni pamoja na hiyo, nimekwambia bilioni 20 ngapi? 26 zimetumika kuhakikisha watu wanapata nini? Wanapata huduma ya umeme. Maana yake, na tunasema umeme ni maendeleo. Umeme ni maendeleo, maana yake ni nini? Maana yake ndio hii. Moja, ulikuwa unatumia muda wa masaa 8 kuandaa chakula. Kuandaa, mtu anaenda polini, anakusanya kuni, anatoka na zile kuni, anakuja nazo mpaka nyumbani, anakoki, anafanya nini?
Chakula mpaka akoke
Yaani muda mwingi unakuja kupata chakula masaa 8. Muda mwingi wa uzalishaji, muda mwingi wa kufanya maendeleo ya kwako yanakaa kwenye tumbo tu. Yaani unakuwa unawaza tu chakula. Sasa kwa kutumia umeme ni dakika 10, dakika 20 umeivisha chakula chako cha aina yoyote.
na unaenda kula.
Maana yake utatumia dakika 20 kuandaa mambo ya chakula na umekaa mezani na umekula. Dakika masaa 7.5 yatakwenda kuleta mambo ya uchumi. Ndio maana unaona TANESCO huwezi ukaitoa kwenye mchango wake kwenye mambo ya nini?
Swala la uchumi wakati tulouingia.
Swala la uchumi. Kwa hiyo jinsi tulivyosambaza umeme ndivyo na uchumi ulivyofanya nini?
Ulivyoongezeka.
Ulivyoongezeka.
Tanga na Maendeleo.
Hivi kwa mfano nyinyi mkafanya short kidogo, si ndio? Ama umeme ukawa umekatika, ukarudi vup, ukaniunguzia TV yangu. Lakini wakati huo hamjatoa taarifa, si ndio? Naenda wapi mimi kushtaki kitu changu kimeungua ili nikipate?
Kwa kweli swali zuri sana. Unajua hili swali lako nikielezea vizuri ninaweza kuchukua hata dakika 20 hapa. Lakini ngoja nilitumie nijaribu kuweka nani kubalance kidogo.
Tuchukue dakika 2 au 1. Kubalance,
Kwanza, walio wengi wamekuwa na mawazo kwamba TANESCO wanawaunguzia vitu vyao. Si kweli. Si kweli kabisa kabisa. Kwa sababu hatuunguzi.
Hamuunguzi.
Kwa sababu gani? TANESCO, mahusiano kati ya TANESCO na mteja yanaunganika pale kwenye mita.
Mita. Okay.
TANESCO anakuja na anaposema anasambaza, anauleta umeme, anatoka na waya wake, unakuja mpaka kwenye mita. Wewe mle ndani TANESCO haingii. Mle ndani unafanya wewe wiring. Ile wiring sasa unafanya wiring, unatoa waya mwingine ambao unaenda kuungana na wewe. Fuatilia wanaofanya wiring. Kuna waya fulani wanautoa nje, unakuja kuungana na waya wangu wa TANESCO. Pale ndio mahusiano yangu na wewe na TANESCO. Sasa mle ndani mle kuna main switch na circuit breaker. Zile kazi yake ni kukata. Inapotokea shida inatakiwa ikate. Ukiona umeunguza, maana yake zile hazina kazi. Uliweka vibovu feki, ndio maana vikaruhusu umeme ukaingia mpaka kule. Lakini pia tunasema huku kwenye vifaa vyako vinavyotumia umeme, Hakikisha unaweka vikinza, yaani vitu vinavyoweza kulinda mifumo yako.
Mhm.
Sasa kuna mfumo kwanza ambao uko kwenye jengo ambao uliweka wewe mwenyewe kwa kuchagua wewe mwenyewe uweke ya aina gani.
Mhm. Mhm. Mm.
Halafu huku mbele ninakushauri tena weka kinachozuia shoti inapotokea, kipigwe chenyewe kwanza kabla ya kifaa chako.
Mhm. Mhm.
Leo nimeunguza, unasema nimekuunguzia. Nimeunguza wapi?
Mhm. Nafikiri hiyo ni elimu tosha. Wengi wao wanafikiri nyewe ndo mnaunguza, lakini kwa
Nimeunguza wapi? Lakini pia vipo ambavyo vinaweza vikasababishwa na shirika.
Mhm.
Inapokuwa kabisa nimejiridhisha kwamba hili ni tatizo kwa mfano umeunguza wewe peke yako kwenye mtaa mzima, unatarajia hiyo ni TANESCO?
Mm. Mm.
Alafu unakuja mtaa mzima wameunguza, unatarajia ni ya mteja? Lazima hiyo ni TANESCO huyo. Sijui unajaribu kuiona TANESCO wanalipa.
Kwa hiyo wanalipa. Mhm.
Lazima walipe, lakini tunalipa namna gani? Unatakiwa mara moja unapopata tatizo namna hiyo utoe taarifa, sisi tuje tunakuja kuangalia.
Bwana. Mm.
Maana ukimpa zaidi ya masaa 3 anaenda kuchukua cha mjomba, cha shangazi, anakusanya pale, unavikuta pale vyote hivi nimeunguza. Kwa hiyo lazima ni balaa.
Inakuwa balaa tena.
Kwa hiyo sio kwamba hawalipi, tunalipa.
Aha. Sawa bwana, huyo ni afisa uhusiano na huduma kwa wateja mkoa wa Tanga Bwana Amon. Tumeweza kuongea vitu vingi zaidi hapa, nafikiri umepata nafasi ya kutazama na imekuwa ni elimu tosha kwako kwenye kuijenga Tanga ya kimaendeleo zaidi. Hatuna la ziada mpaka hapo. Ilikuwa ni Jumatatu murwa kabisa. Langu jina ni Ali Kashmiri. Kipindi kijacho kuna vingi vizuri zaidi vinakuja kupitia hapa hapa Thinkers TV. Tuendelee kusupport nchi yetu kuweza kuingia kwenye uchumi wa juu zaidi. Nyuma ya kamera alikuwa ni Peters 255 na director ni Rama Junior. Till next time, bye bye.
Tanga na Maendeleo.